Gemu ya Yanga na JKT, tumeweza kumuona Max Nzengeli akitupia bao mbili kwa siku nyingine tena. Amekuwa na kiwango bora hivi sasa Max Nzengeli. Ninyi mnamzungumziaje huyu?
Sisi kama Young Africa, mashabiki kindakindaki na wapenzi wa mpira wa miguu, Max Nzengeli tunamzungumzia kama miongoni mwa usajili bora ambao umeufanyika katika msimu huu. Ni ndio usajili bora pekee kukipita sajili zote zilizofanywa na wachezaji wote katika ligi hii ya Tanzania. Yeye kajipambanua na kujidhihirisha dhahiri kwamba yeye ni miongoni mwa the best. Na Young Africa hawakufanya makosa kumsajili yule kijana. Na so far ukimwangalia tu vizuri na anavyoenda ni kama vile anatoa taswira, anatoa ujumbe kwamba jamani, mimi huku nimetafuta kuja kuonekana, kwa sababu kwa mchezo wangu ninaoenda nao huu muda sio mrefu nitaanza kuhitajiwa na Man City huko Barcelona, Madrid. So
Kuna watu wanakuambia amekuja hapa Bongo kupiga pesa tu, huyu anapita.
bila shaka wachezaji wote ni waajiriwa. Wachezaji wote ni waajiriwa katika klabu. Kwa hiyo kama hajaje kutafuta pesa, unataka aje kutafuta nini? So far wachezaji wote wana maisha yao binafsi na ni lazima wacheze mpira kwa ajili ya kuja pia kujinufaisha baadaye. Lakini vile vile katika muda huo ambapo wao wanajinufaisha, klabu inapata manufaa zaidi. Yes, vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo tutegemee tu mazuri kutoka kwa Max Nzengeli, kwa sababu ni mchezaji ambaye ukijipanga uje kumkaba, ujipange kweli kweli. Na ujipange uwe umeandaa yani ile tunasema ile marking yako, uhakikishe unamsearch uwanja mzima, kwa sababu utamkuta huku, utamkuta huku, ukizubaa utamkuta golini, anadaka kule. Kwa hiyo yani utamkosa yani kiujumla. Kwa hiyo inabidi ujipange haswa, kwa sababu yeye katika idadi ya wachezaji wote wa Yanga waliopo pale, yeye huwa anakaa pembeni, yani huwa ana muda wake maalum, anakuja namuomba kocha, naomba unipe mfumo wa mazoezi wa peke yangu. Ukiachilia mbali huo wa kawaida, naomba mimi wa peke yangu asubuhi mapema saa 10 usiku anakuwa yuko kwenye viwanja vya Avic Town anapiga mazoezi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ukitaka kukabiliana naye uwe umejipanga kweli kweli.
Jana tumeangalia baada ya kufunga bao la pili, golikipa wa JKT alikaa kabisa, inaonekana alichoka kabisa, na maana aliteswa sana na bao lile.
Hii Yanga inatesa. Hii Yanga wakuja kukabiliana nayo ni bwana wa majeshi tu. Hawa wengine hawa
Kwa nini?
sasa wewe utakuja kumkaba nani katika hichi kikosi? Utakuja kumzuia nani asifunge katika hichi kikosi? Kocha yeye mwenyewe amesema anaandaa kikosi ambacho kila mtu anahitaji afunge. Kila mtu anahitaji afunge. Sasa utamzuia nani? Utamzuia nani, umwache nani? Ukisema okay fine, ngoja ni deal na Max Nzengeli huyu. Kuna Aziz Ki Master yuko huku. Ah, basi ngoja nizuie, ni deal labda sijui, ni deal labda na nani? Unakuta Jobu kaweka ndani. Sasa unamkaba nani?
Na jana hatujamuona Zouzoua.
Na hapo hujamuona yeye. Fundi mwingine huyo. Hatari. Zidane. Nyinyi hii Yanga hii. Hii Yanga kuna mtu atakuja kula mkono, atakuja kula mikono miwili.
We.
Serious nakwambia.
Nani huyu?
Uko mbeleni. Ah, yoyote atakayejichanganya atakaingia kwenye mfumo atakula 10. Mimi mark my word. Atakula 10 mtu. Huko mbele tunakokwenda 10.
Unaamini muendelezo wa 5G utaendelea katika mzunguko wa tatu wa nne mpaka tutakapomaliza?
Atakayekuja kutuzuia ni bwana wa majeshi tu.
Bwana wa majeshi ni nani huyu? Huyu bwana wa majeshi.
Huyo ni Mungu aliyeumba ardhi na mbingu. So mwingine yeye ndo kutuzuia. Hawa wengine hawa watakula vipigo tu. Sasa nafikiri kuna mtu mwingine atakayetuzuia? Hakuna. Hamna. Atakayetuzuia ni bwana wa majeshi tu. Kwa sababu level of fitness tuko vizuri. Kimbinu kocha very genius, smart. So far wachezaji wana capture vizuri maelekezo ya mwalimu. Kila anaingia wow, kila anaingia wow. Anayetoka benchi unajiuliza kwani huyu ndio yani uelewi wewe mwenyewe, unachanganyikiwa, unajiuliza kwani unajua wakati mwingine katika hivi vilabu vingine akitoka mtu basi unakuta timu yote haieleweki. Lakini huku kwetu akiingia mtu ana moto ule ule kama yule aliyetoka. Wewe unakuwa unachanganyikiwa, huelewi. Sasa so far sio timu ya kuitegemea kwamba itakuja kupoteza njia.
Jana umeliona goli la Otola yao?
Wow. Bonge moja la goli. Fundi, jeshi, mtu mmoja serious sana. Watu wanapiga kelele, tunaomba serious serious.
Yule sasa ndio jeshi mwenyewe. Wanajeshi ushawahi kuona cheka cheka hivi? Wanajeshi ndivyo vile ambavyo walivyo. Bonge moja la goli. Bonge moja la goli. Yaani ni goli ambalo ukilitazama hivi kwa haraka haraka unaona tu ni kwa kiasi gani ambavyo akili nyingi, ufundi mwingi na utaalamu mwingi aliyoko nao katika ule mguu. Na ndio maana nikwambia Yanga hii unafungwa na kila mtu. Kocha mwenyewe kashasema naiandaa Yanga ambao tena ametuambia tu na subira kwamba Yanga ninayoitaka mimi bado kidogo.
Yaani Yanga bado Gamondi haijafikia ile anayoitaka.
Bado kidogo. Vumilieni. Kwa hiyo na subira mashabiki, Yanga yangu ninayoitaka bado kidogo, muwe wavumilivu. Tena mnisamee sana kwa haya matokeo ya ushindi mwembamba.
Huyu Gamondi huyu
Gamondi ndio hasa mwingine nani? Katuomba radhi mashabiki na sisi tumemuelewa. Na tunaendelea kuvumilia na mateso haya ya huu ushindi mwembamba wa 5G.
wa 5G.
Kwa hiyo tunasubiri sasa hiyo Yanga yenyewe ikitimia. Sasa kama watu sio kula 20 20, watu watakuwa wanaogopa kupeleka vikosi. Kama hivi vikosi kama kina Azamu hawa. Kina nani kule? Kule kwa hatujamaliza. Wawapeleki kikosi. Kama hawa Lasiboni Azamu hao ndio kabisa nani kule wamepigwa tu goli tatu wakachukua mpira wakaweka kopani wakakimbia. Hapa sasa kwa hichi kikosi tukapokutana nao tena wataogopa kwanza kupeleka kikosi. Hawakawii wale.
Yanga inaenda kukutana na El Merreikh.
Almara.
Wamepata certificate ya kuchezea Morocco. Yanga wanaenda Morocco kukutana na El Merreikh katika michuano ya kimataifa. Mnaenda kufanya kitu gani huko kimataifa?
Are you sure kwamba mpewa certificate
Kwa sababu Rwanda wameona kwamba jirani sana, mtajaa sana wananchi.
Kiujumla hiyo taarifa mimi sina, lakini taarifa za ndani ambazo mimi nilizozipata ni kwamba shirikisho la soka la Morocco wamepinga kwa hayo yanayoendelea mtandaoni kwamba wameruhusiwa, kwamba wao wamewaruhusu timu ya Al Merreikh kwenda kuchezea kwao, lakini popote ukitaka kuchezea mbinguni, mbinguni ni kwetu. Popote pale tutawapiga na watapigika kweli kweli. Kwa Yanga hii wale Al Merreikh atatusumbua nani? Wamecheza na wale wa Kongo wale ambao maskini ya Mungu yani wana matatizo yao na shida zao kule, ma stress ya vita na magonjwa, wameshindwa kuwafunga na kwenye ushindi ambao unaoeleweka. Wametoka suluhu ya 1-1 na wakataka kuanza kuomba msaada kwa CAF. Oh, wamechezesha mchezaji asiyoruhusiwa, kwa hiyo tunaomba sio nini wasai. Yaani wanaanza kutia huruma. Wakaja wakabahatika kwa kanuni ya goli la ugenini. Sasa timu kama hii kweli shekhe inayokutana na Pira Gamondi, Pira 5G na anakwambia kikosi chake bado tunaombeni mniuie radhi. Jamani, ndio tushinde kuwafunga?
Ni hatari.
Masiala. Labda tu nikwambie Yanga hii naiona finali ya CAF Champions League.
Okay. Finali klabu bingwa. We.
Finali Yanga hii. Hiyo nimekuibia siri. Utaniuliza baadaye.
Na kuhifadhia hii.
Nihifadhie.